Pali imefika saa hii kutetea waizi wa pikipiki ni ngumu. Hawa watu wote wawili wameibiwa, lakini kuna mmoja ameibiwa. Unajua huyu wa laptop sawa, mtaji yake ilikuwa mingi, ameibiwa, ile uchungu amesikia ni ya roho, lakini huyu mwingine amesikia uchungu ya roho na uchungu ya mwili, hmm? Yaani ni sad tu, watu wa nduthi wamefika mahali lazima watumie weapons sahi. Unajua ile unaongea na tenje alafu mtu wa nduthi anakuchapa tenje, hiyo inaeleweka sawa, ni uchungu, lakini unajaribu kukimbia, na hata ukitoka hapo sawa, umepoteza simu, lakini bado mwili yako yani uko healthy, hakuna pali mwili yako ati mkono imenini unanipata, uko tu sawa, eh? Hii ingine unaibiwa simu na bado umepigwa. Na kwanza unajua hiyo video ukiona vile huyu msee anapiga huyu mtu na nyundo. Hey, mm. Ni kama wale maserial killer wa majuu. Unajua wale maserial killer wa majuu vile wanajuanga huyu mtu nikitaka kumada ama nikitaka sijui kufanya nini, anajua pale pa kupiga. Nashangaa kwani waizi wa pikipiki mmeanza kusoma lini? Na wengi wao wanakuanga tu watu wa ufala. Unanipata? Juu huyu msee amegonga huyu mtu na nyundo tu mara moja nga. Unanipata? Hiyo video ya pili amemgonga tu na nyundo nga. Na ukiangalia huyu mtu kwanza ameanguka na akashikwa na kifafa. Niambie umegongwa hivyo na nyundo umeanguka, sasa ni kifafa yani, na bado umeibiwa simu. Ai, ya, ni saa ni saa. Na makarao wa Kenya, hiyo video ukiangalia kwanza, ile niliona iko na sound huo karau hey, hey. Yani huo karau alikuja kwa gate mara ya kwanza, alafu akarudi ndani, ndo akaenda amechukua AK ingine ile ile kubwa ile ya 1962 kabla hata mko, eh? Makarau anafaa kutembea na nini ile inaitwaje pistol, hata kama umevaa juu hapo, niambie huyo karao angekuwa rada na ako na pistol. Juu mkiangalia hiyo video utaona huyo karao alikuja kwa gate mara ya kwanza, ndo huyu msee unaona akapanda nduthi. Huyu karao angekuwa na pistol, alafu karao angekuwa na kakarao ako fit, yani hata angekuwa amechapwa mbili hapo tatu pa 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 pa. Lakini karao amefungua gate ndo akaenda akarudi akachukua ile AK ya kitambo ile kubwa, sijui inatoshanaga aje. Hata siku hizi sionagi makarao. Ukiona ule karao anatembea na amepatiwa hiyo AK, mdosi ampendi. Karao ameenda amechukua ile AK ya kitambo kaka, kabla ya shoot ya wagonjwa wameshaenda. Ai ai ai. Alafu unajua kuna watu wengine hata ukiangalia sawa, huyu mtu ameibiwa. Unajua kuna mtu mwingine tu unajua hii simu kabla ya inunue, yani amesafa. Unaipata? Huyo mtu ukiangalia huyo mtu ameibiwa hiyo simu amepigwa nyundo. Utaona tu ni mtu ako safaration. Mm. Alafu wewe tena unakuja unamuibia. Enyewe kusema ukweli, hiyo maisha ya uizi kwa wanaume ni kama umaliability kwa mademu. In fact, ni kama tu umaliability kwa mademu because hakuna demu ule hufanya umaliability inamuishia vizuri. Unaona, either atapata ukedi, yani maisha yake tu itakuwa ya ufedule ufedule. Ni mademu wanakuanga wana deal na issues mingi sana, unapata depression. Yani mdemu yoyote ameamua kuwa tu maliability, ai, maisha yake haendangi vizuri, unajua. Alafu maliability, unasikia vitu mademu wanafanya siku hizi ni hatari hatari. Sijui threesome unapatiwa 500,000 kama ile story nilikuwa nawaambia, mademu walienda threesome walipatiwa 500,000 kutoka kupatiwa hiyo 500,000, maugonjwa zile hawa wasichana walitibu, sasa watu wao ndo walikuwa wanaongeza pesa kuwasaidia. Wizi na wasichana na umaliability ni hivi, because hakuna mtu yoyote ashaikuwa mwizi hii world, na nimejua wengi, hii wizi ya mabavu, achaneni na hawa wanatuibianga wengine wale wanakaa kwa ofisi. Hii wizi ya mabavu, hata wizi ya bunde, hakuna ule ufanya uwizi na maisha yake tu inaisha vizuri. Wote wote mambo yao tu inakuanga kifedule fedule na lazima wamate. Hebu niambie sasa, we ni kijana ulizaliwa, unaacha maisha yako unaenda unachomwa. Hiyo hata siku ile umededi, tukikuja hatuwezi ona sura yako tuhakikishe ni wewe. Yaani unakufa kifo ingine ya uchungu juu ya kitu ya 1500. Alafu unajua kuharibia enyewe wagondi wa nduthi naye msiwahurumie. Juu se wa nduthi wako na hii nduthi. Hii nduthi siku hizi sikuna hadi ma hizi ma unaona, unaweza sema wewe unabeba watu na bado unatumia app. Yaani kuna venye unaweza make dough ukitumia hiyo nduthi. Yaani uwizi inafaa kuwa option yako ya mwisho, which hata haifai kuwa option. Mi nawaambia leo, ukiamka na unafikiria positive na umepanga maisha yako hivi na unajua pale unataka kuenda hivi vizuri, hakuna venye God hawezi kubless. Hata watu waseme nini, watu wakuone wivu gani, ukiamka tu useme leo mimi nataka kuwa mtu wa aina fulani, hautafikiria.
Hata mambo ya kuiba, because utapata watu wengi wale wanaingianga hii tabia ya ugondi ni juu ya kukaa pia na mabeste wa ufala. Unaona? Uko na tu mabeste wa ufala, sometimes ni best kukaa peke yako. Hakuna mtu yote, fuatilieni watu wote wale wameingia kwa ugondi, utasikia huyu aliingizwa kwa ugondi na huyu, huyu aliingizwa kwa ugondi na huyu. Kuna mtu tu ingiza mtu kwa ugondi. Na ukiangalia ubeste yenu hata ndo akuingize kwa ugondi ni nini? Jaba. Yaani ni vitu za ufala ufala. Haya, kuna watu wale wanajua kina watu wa Huruma Flats, akina Dadi. Angalia sasa wale wajuzi wale mabro pia wameuliwa. Yaani alafu hakuna mwizi huiba na gun ama huiba na hizi vitu ati anaendanga kuiba ati kuna mtu ni mgonjwa. Hakunaga. Mnajua hivyo, hakuna mtu huenda kuiba ati hizo zinakuanga movie. Kama ile ya nani anaitwa nani, Denzel Washington alienda na bunde nini. Hiyo movie ya Denzel inaitwangaje? Ile mtoi wake angefaa afanyiwe heart transplant, lakini list ilikuwa refu. Unaona, huyo alienda hakuenda hata kuiba alienda hospitali hadi mtoto wake atibiwe. We unaiba uende ukule jaba alafu unakufa. Unaachia watu wenyu stress. Ah, maisha ingine pathetic. Juu hii yani huyu mtu unafikiri ile uchungu. Kama mimi nimeona hii video nikaona huyu msee ameanguka hapo, na ukiona tu vile amelia, ile uchungu huyo mtu anasikia, unafikiri we Mungu anaweza akakubariki na nini? Eh? Yaani unaishi tu maisha ingine mbaya, maisha ya wasiwasi 24/7. Very bad. Mm. Afadhali nilikuwa nataka kusema afadhali wa laptop, lakini wa laptop ni uchungu. Kupigwa koto ati mauochi wali mauochi walipuliziwa mauochi wanaamka, mambo imebadilika. I think Kenya inafika mahali kama uko na biashara na imepita amount fulani mtaji yako, lazima uinsure. Unanipata, lazima ucheze na insurance because sahii ugondi iko ni mingi sana, yani una hizi maugondi za koto ni mingi sana, na mimi nashangaa na hao wagondi wanafanya koto. Nyinyi mafala aje saa hii mnafanya koto? Kwani mnasahau kuna ma CCTV? Eh? Alafu saa hii sura yako ikishaingia kwa mneti, eh? Watu washakupata. Kila mtu saa hii kwa hii dunia ako kwa TikTok ama ako tu kwa app fulani. Sasa wewe umeenda umepiga huko koto kidogo kidogo unaonekana. Yaani nyinyi wajinga. Eh? Ni sad sana. Na unapata huyu mtu mwenye hiyo biashara ya laptop, unajua hakuna mtu yote hufanya biashara anaga deni. Kuna mtu tu anakuanga na mdai do ama kuna mtu alikuwa anataka wafanye kitu fulani. Sasa unashangaa huyu mtu ataanza wapi? Eh? Ai manze, life manze. Mnajua mnaweza fanya hivyo mtu kama huyu na huyu mtu hata apate depression, aende ocha. Eh? Nishasikia story wakati ya COVID. Si hata nishasikia wakati ya COVID, si mnajua watu wengi sana walienda ocha. Eh? Sasa hiyo wakati ya COVID ni watu walienda ocha because walikuwa na vitu na waezi uza. Sasa wewe uko na hauna vitu unanipata, unaweza uza lakini hauna vitu. Ati nini imefanyika waizi? Sad. Sasa hawa watu, kitu mimi naweza sema tu watu wapeleke vitu zao kwa insurance. Kama uko na biashara na imefika sasa ai noma. Alafu unajua hapa ndo unajuaga.